اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين ربي آمين. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtakia rehema na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuhusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhimu. Laqad takallamna fi aljum'ati almadiyah an ayati llahi fi surati al-Isra, haythu yaqul subhanahu wa ta'ala: subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Intahayna ila hadha. Katika wiki iliyopita tumezungumza aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo anasema Mwenyezi Mungu subhana alladhi, ametukuka yule ambaye kwamba asra, amempeleka mja wake usiku, biabdihi, mtumwa wake, lailan, sehemu ya usiku, min almasjid alharam, tangu msikiti wa Makka, ila almasjid alaqsa, mpaka msikiti wa Bait almaqdis. Kisha tukamalizia tukafika alladhi barakna haula, ambayo Mwenyezi Mungu ameibariki msikiti huu, amebariki sehemu zote zilizomzunguka. Na ndio maana utakuta sehemu hizi ndio sehemu ambazo mitume wengi wametumwa. Leo insha Allah tutaangalia sehemu linuriyahu min ayatina. Nahnu liyawm sanaish ma kalimati llahi linuriyahu min ayatina. Kumbe madhumuni yote ya safari hii ya Mwenyezi Mungu kumchukua mja wake Muhammad kumpeleka mpaka Baitul Maqdis, akampeleka mpaka mbinguni, akampeleka mpaka fauka Sidratil Muntaha, yote haya ligharadhin ma, kwa lengo gani? Aha, linuriyahu min ayatina al-kubra, tumuoneshe. Linuriyahu ay linuriya al-abd, wal-abd huwa Muhammad, tumuoneshe mja, amuoneshe mja wake huyu, min litab'id, baadhi tu ya dalili za Mwenyezi Mungu kubwa. Maneno haya Mwenyezi Mungu ameyasema alipokuwa akizungumza safari ya Isra. Ama katika safari ya Miraj, Mwenyezi Mungu anasema katika Suratun Najmi katika aya ya 18, baada ya kuanza mwanzo kusema kwa kiapo, wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausayn aw adna fa awha ila 'abdihi ma awha ma kadhaba al fuadu ma ra'a laqad ra'a min ayatihi al kubra. Fi al isra' linuriyahu min ayatina al kubra wa fi al mi'raj laqad ra'a min ayatihi al-kubra. Katika safari zote mbili Mwenyezi Mungu anaonyesha lengo, gharadhi, madhumuni, aim, makusudio ya kumpeleka Mtume Muhammad mbinguni, kutoka Makka mpaka Palestine mpaka mbinguni. Kumbe ni kumuonesha katika baadhi, kumuonesha miongoni mwa baadhi ya aya zetu. Safari ile haikuwa excursion, haikuwa ni tourism, haikuwa ni safari ya kwenda kutembea, haikuwa safari ya kwenda kuangalia wanyama katika mbuga za wanyama, wala kuangalia mji wa Uingereza umekaaje, wala kuangalia New York au kuangalia Paris kuna kitu gani. La, safari hii ilikuwa na lengo maalum, linuriyahu. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anatufundisha kwamba unapofundisha wanafunzi au watoto ukawapa theory, ukawapa mafundisho ya maelezo, watakiwa vile vile uwaoneshe practically, physically, waone kile kitu hasa ndo hichi. Kwa sababu wanasema wazungu, seeing is believing.
Seeing is believing. Kuona ni kuamini kitu umekiona mbele ya macho yako hichi. Huwezi kukataa tena. Unakiona hivi kiko live mbele ya macho yako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpeleka mtume wetu katika mbingu hizo, katika Baitul Maqdis, na akampeleka mbinguni. Safari hii ilianza katika riwaya ya kwanza, nasema katika nyumba ya Bwana Mtume. Tumesema katika wiki iliyopita Bwana Mtume alitayarishwa kwa matayarisho maalum, akatengenezwa kwa safari hii. Sasa tunaendelea kusema kwamba kuna riwaya mbili. Riwaya moja sema Bwana Mtume alikuwa katika nyumba yake, Jibril akaja akafungua dari akamchukua. Na riwaya ya pili ambayo ina nguvu zaidi yasema Bwana Mtume alikuwa katika amekaa amelala katika Kaaba, wamelala pale yeye Bwana Mtume na ami yake na mtoto wa ami yake. Ami yake ni Hamza ibn Abdul Muttalib, kalala upande mmoja, na upande wa pili amelala Jaafar ibn Abi Talib ndugu ya Saidina Ali. Katikati kalala Bwana Mtume. Wakaja malaika wakatazama katika watu watatu hawa, wakamchukua aliye katikati ambaye Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na haya tunasema sio hikaya, sio maneno ya kutunga, haya maneno ya uhakika. Kuna hadithi mutawatirun wa sanaduhu qawiyun jidda, hadithi zenye kuthibiti kabisa ambazo riwaya zake zinakubalika katika wote ahli sunna wal jamaa kwamba hii ndivyo ilivyotokea. Bwana Mtume akaja akachukuliwa akapelekwa katika safari hii ambayo Mwenyezi Mungu amemtayarisha. Jibril akaja na malaika mwingine pamoja na mnyama anaitwa Buraq. Katika wiki iliyopita tulitaja Buraq, lakini sifa moja ya Buraq ambayo ni muhimu sana kuijua ni kwamba yeye Buraq pale ambapo jicho lake linapoona ndipo anapoweka mguu wake. Subhanallah. Jibril alayhi salam akamwambia Buraq, ya Buraq, ala tastahi, huo ni haya? Kisha akamwambia fa wallahi ma rakibaka khalqun akramu ala Allahi minhu, ay min Muhammad, ya kwamba Buraq, huyu Buraq ni mnyama, ni usafiri wa Mwenyezi Mungu anawapelekea mitume anapotaka kuwatuma huku na huku. Sasa siku hii alikuwa akipandishwa Bwana Mtume. Buraq akatikisika. Jibril akamwambia Buraq, wewe Jibril, Buraq, huoni haya? Hajapata kukupanda kiumbe aliyebora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko Mtume Muhammad. Salli ala Muhammad. Mitume wote waliopanda hawafiki utukufu wa mtume huyu ambaye anakupanda sasa. Basi Buraq pale pale akatulia, Bwana Mtume sallam akapanda, akapandishwa, wakatoka, safari ikaanza. Bidaya as-safar min al-masjid ila al-masjid, kuanzia msikitini mpaka msikitini. Na hapo tunafundisha kwamba mafundisho mema yatakayomsaidia Muislamu yanapatikana msikitini na siku nyingine kokote kule. Utakuta maisha ya mtume yote msikiti ndio ulikuwa kitovu. Na hata Bwana Mtume alifika Madina, jambo la kwanza alijenga msikiti, hakujenga nyumba yake wala chochote, alijenga msikiti. Na safari hii atufundisha mtume Mwenyezi Mungu anaanza anasema kabisa, min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, albidaya almasjid wan nihaya almasjid. Ni mafundisho makubwa sana liqaumin yatafakkaruna, kwa watu ambao wanatafakari. Waliporuka tu kiasi cha kwenda hatua dakika mbili tatu, hata dakika haijatimia, tahamaki Buraki anashushwa na Jibril. Kufika chini, bwana Jibril anamwambia Bwana Mtume, inzil fasalli hina, shuka na uswali hapa. Bwana Mtume, Jibril ni mwalimu wake. Kwa hivi mtu hataki kabisa kuwa mkaidi ya mwalimu wake. Unachoamrishwa kitu na mwalimu wako fanya kwanza, kama una swali utauliza baadaye. Basi Bwana Mtume akasali. Baada ya kumaliza kuswali, sasa Jibril akamwambia alhikma, atadri aina sallait, unajua umesali wapi? Bwana Mtume akasema sijui. Akasema sallaita bi Taiba wa ilaiha almuhajara, wewe umeswali katika pahala pazuri penye ardhi nzuri, pahala penye kupendeza, na hapa ndipo utapokuja kuhamia hapa. Ala tayib. Buraq akaruka tena, wakaondoka zao kiasi cha kupaa, wakashuka tena. Jibril akamwambia Bwana Mtume tena, shuka na uswali hapa. Bwana Mtume bila kuuliza akashuka akaswali pale. Baada ya kuswali, Jibril akamuuliza tena, unajua umesali wapi Muhammad? Akasema sijui. Akamwambia sallaita bimadyan inda shajarati Musa, Umesali katika pahala panaitwa Madian, katika mti ambao Nabii Musa alipofika pale akakaa chini akatulia, kisha akamwomba Mwenyezi Mungu aliposema maneno yake, Rabbi bima anzalta ilayya min khairin faqir. Hapa akamwomba Mwenyezi Mungu, hapa ndio umesali katika mti wa historia wa ndugu Musa. Ala hivi tayib. Bwana Mtume akapanda tena katika mnyama wake Buraq, na huko Jibril na malaika mwingine wanamuongoza. Wakenda kiasi cha kuruka tena, ukashuka tena. Akamwambia shuka na hapo swali. Mtume akuuliza kwa nini? Lakini akashuka akatekeleza amri akasali. Baada ya sala akamuuliza tena, unajua umesali wapi? Hapana, sijui. Akamwambia sallaita bituri Saina wa haythu kallama Allahu Musa taklima, wewe umeswali katika mlima wa Sina, umesali hapa katika Mount Sinai, hapo umesali hapa wewe, ndipo pahala ambapo Mwenyezi Mungu alimsemeza mja wake au nduguyo Musa hapa pahala hapa, na kuonesha sehemu za kihistoria uzijue, na hii ndiyo maana safari nzima hii. Bas wakenda kiasi cha kupanda tena, wakashuka tena, swali na hapa. Haya bwana, akaswali tena bwana Mtume. Jibril akamuuliza, atadiri aina sallai, unajua masali wapi? Mtume akasema la, sijui. Akamwambia sallaita bibaiti lahmin haithu wulida Isa ibn Maryam alayhi salam, wewe umesali Bethlehem, kwa nasema nini kwa lugha nyingine, Bait Lahmin ndio pahala ambapo alizaliwa Nabii Isa alayhi wa alayhi salatu wassalam. Tayib, Burak akaruka tena na mtume yuko juu, wakaenda zao. Tunaendelea kutaja linuriyahu min ayatina al-kubra, tumuoneshe katika dalili zetu zilizokubwa. Wakenda katika hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu anhu anasema, thumma ata ala qaumin baina aydihim lahmun nadijun fi qudurin, wakenda wakafika pahala wakakuta watu wamekaa hivi na wamewekewa vyakula kama katika karamu mfano wake, kuna vyakula wanakula, chakula chenyewe kilikuwa nyama, na nyama yenyewe ilikuwa imekaa mbele, inanukia vizuri, imewiva, imekaa mbele, na upande wa pili nyuma kuna nyama nyingine hata kuangalia huwezi, inatoka mafunza, inanuka, inachemka kwa uvundo. Lakini watu wale wanageuka, wanaacha nyama nzuri, wanakula ile nyama ambayo inanuka. Bwana Mtume akachanganyikiwa, ya Jibril, imekuwa kitu gani tena? Mbona mambo ya ajabu? Watu wanaacha kitu kizuri wanakula kibaya. Ma hadha Jibril, ni kitu gani tena hii? Qala hadha ar-rajulu min ummatik takunu alayhi almar'atu alhalal at-tayyiba fayati almar'ata khabitha fayabitu indahu hatta yasbih. Huyu ni mtu ambaye mwanamme unamuona mjua wewe yote katika umma wako, katika umma wako tumekuonesha dalili katika umma wako. Mtu ambaye ana mke kaozeshwa kwa sherehe na halali na kila kitu, kapewa mkono, ninakuozesha, nimekubali, umekubali, mara tatu kakubali. Baada ya pale mke yule kamweka nyumbani, baada ya muda fulani mke yule anakuwa mwanamme huyu sasa anaondoka nyumbani, anakwenda kulala kwa mwanamke wa nje, anakwenda kuzini kwa mwanamke wa nje. Mtu huyu ndiyo ambaye anaacha kile cha halali na anakwenda kule kile cha haramu, anaacha kile kizuri na anakwenda kule kibaya. Na hii ni partial, ni sehemu tu ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu kama alivyosema min ayati, katika baadhi tu ya dalili. Mambo bado kabisa, siku ya Kiyama kutakuwa na kazi kubwa mno kwa watu kama hawa. Hii ni sehemu tu. Ndio maana zina Mwenyezi Mungu akataja kwa ukali kabisa, wala takrabu, wala msikurubie. Tayib, wakaruka tena. Na vile vile wanawake ambao wanaacha ume zao wanakwenda kwa wanaume vile vile. Yote watu hao wote watakuwa katika hali kama hii. Wakaruka wakaenda zao mara, thumma ata ala rajulin qad jamaa huzmata hatabin la yastati'u hamlaha, wakakuta mtu kakusanya bonge la mzigo wa kuni, hawezi kulibeba kwa hakika zigo lile. Lakini badala ya kubeba au kupunguza, yeye anakwenda kutafuta kuni nyingine anaongeza. Jibril akashangaa sana. Bwana Muhammad, Bwana Mtume akashangaa sana, akamwambia ya Jibril, hey, mahadha hii habari gani tena, mbona mambo ya kushangaza? Akamwambia huyu ni mtu ambaye ana madeni kakopa, huko kakopa benki, huko kakopa kwa ndugu yake, huko kakopa kwa nani, huko kakopa chuoni, huko kakopa si pahala ofisini, huko kakopa msikitini, huko kakopa wapi. Yeye anajua kukopa tu, kurudisha hajui. Hii ndio adhabu ambayo anaipata, mzigo unamuelemea, hawezi kuinuka na yeye anazidisha. Hii ni adhabu ya mtu ambaye anakusudia kudhuru, maana anabeba tu amana za watu lakini hajui kurudisha. Wakaondoka tena, wa ata ala qaumin tukhrad alsinatuhum wa shafahum bimaqarid min hadid, Kullama quridat aadat kama kanat la yaftur anhum. Wakakuta watu wana ndimi zao kawaida, lakini kuna mikasi ya chuma wanakatwa, ule mkasi wa chuma una moto, ukigusa tu hapa unababua ngozi na unakata ulimi, unakatwa, zinakatwa ndimi pamoja na midomo miwili. Jibril, bwana Mtume akashangaa sana, ya Jibril, ma hadha, hii tena kitu gani tena, mbona watu wanaadhiba namna hii? Jibril akasema, haulai khutabau lfitna, hawa ni makhatibu wanasimama juu ya mimbar katika misikiti, wanazungumza yale ambao hawayafanyi, kama Allah alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maktan inda Allah, ni jambo lenye kuchukiza mno kwa Mwenyezi Mungu. Kama huwezi kutekeleza ulisemalo, shekhe, nyamaza kimya. Usiwe kama taa, usiwe kama taa unaamurikia watu kibatari cha amurikia watu wanaona, lakini chenyewe kinakufa taratibu, kinaungua, utaambiwa. Usiwe hivi. La takun mithli siraj yudhi'u linnas wa yahriku nafsa. Usiwe hivi. Kama huwezi kuwa maamuma, usiseme mambo ambayo huyafanyi. Unabeba mzigo mbele ya Mwenyezi Mungu. Hii ni hatari kubwa. Jibril akasema, haula khutaba ummatika yaquluna ma la yafalun, wanasema yale ambao hawayafanyi. Wamarra biqaumin lahum adfar min nuhasin yahmishuna biha wujuhahum wa sudurahum, wakakuta watu wengine wana kucha za chuma na wanawashwa na mwili wao. Kwa hiyo kila dakika anajikuna, na akijikuna anatoa ngozi zote, anajikuna mwenyewe, anajiumiza, lakini hana budi kwa sababu anawashwa, anajikuna. Bwana Mtume akashangaa tena, du, nani tena hawa Jibril, mbona mambo ya ajabu ajabu makubwa leo? Jibril akasema, haulai alladhina yakuluna luhuma nnas, hawa ni watu ambao wanakula nyama za ndugu zao, nyama za wenzao. Wayakauna fi a'radhihim, wanawatukana watu na wakuwasengenya. Hawa ni watu ambao wanakaa katika maskan, katika kahawa, katika karata, katika vibaraza, katika sijui pahala gani, kazi yao wao ni kusengenya watu. Hawa ndo watu wao. Na Mwenyezi Mungu amekataza habari hii. Ya alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithmu. Akaendelea mbele, wala tajassasu wala Mwenyezi Mungu akasema ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita. Hudhifat aljawab, jawabu limeondoshwa. Allah anatuuliza, mnapenda ndugu mwenzenu mmoja ale nyama ya ndugu yake aliyekufa? Mwenyezi Mungu hajaacha jawabu kwa sababu anajua jawabu. Kila mtu anasema mimi sipendi, lakini hupendi kwa maneno, lakini ukusekenya ndo kazi yako. Na hii ni maradhi daul umma, maradhi ya umma huu. Watu hawana kazi, kazi yao kukaa na kusengenya wenzao tu. Ya laiti wangejua kwamba swala zote wanaswali, saumu unafunga, siku ya kiyama zitachukuliwa thawabu zake, watapewa wale ambao wanawasengenya. Hii ndio malipo yake. Tayib, wakatoka tena na wakaenda. Wamarra ala qaumin yazra'una fi yawmin wa yahsuduna fi yawmin kullama hasadu aada kama kana. Wakafika watu wengine wanakuta wanalima, katika kulima kwao kule mazao yameshakuwa mazuri kabisa, wanavuna, na kila akivuna akikata linarudi jingine zuri zaidi ya lile, kila akikata zaidi ya zile. Mtume akashangaa, huu kulima gani huu? Siku hiyo hiyo unapanda unavuna, na ukivuna linaota jingine saa hiyo hiyo, ukulima gani huu? Basi Jibril akasema, haula almujahiduna, hao ndio mujahidin. Watu ambao sasa hivi kumwambia mtu mujahidin, sasa usiniambie mujahidin, mimi nitauawa. Mujahidin imekuwa kama tusi sasa hivi, lakini hakuna amali yenye faida kubwa kuliko jihad, ya kwamba mtu akipanda hapo hapo anapata faida yake. Tena Jibril akasema, tudhaaf lahum alhasanatu bi 700 dhifin, jambo la ujema moja linazidishwa mara 700. Subhanallah, hakuna amali kubwa kama hii jihad. Wakaendelea, wa ata ala juhrin saghirin, wakaenda wakakuta shimo dogo dogo sana, shimo kama labda la panya. Yakhruju minhu thawrun adhimun, lakini shimo lile ajabu linatoka gombe kubwa, gombe lile gombe kubwa, adhimun, kubwa mno. Faja'ala thawru yuridu an yarji, baada ya kusha kutoka sasa lile gombe linataka kurudi, kile kishimo kidogo, kishimo kidogo sana, kidogo sana, kishimo kile, kishimo cha panya, lakini gombe limetoka, ati sasa linataka kurudi, hata pembe haingii, analazimisha kurudi pale. Basi faqala, bwana mtume akasema, ya Jibril, Ma hadha, hii habari gani tena? Mbona mambo makubwa makubwa? Ndio ile linuriyahu min ayatina al-kubra. Jibril akasema hadha ar-rajulu min ummatika yatakallamu bil kalima al-azima, yatakallamu bil kalimati al-azima. Hawa au huyu ni mtu mfano wa mtu katika umati wako, anasema neno zito, thumma yandam, kisha anajuta alaiha, fala yastati'u an yarudda, hawezi tena kurudi neno lile. Anasema neno la mtu, mathalan mtu katokea watu wamekaa baraza katika barza, sasa anasema huyu simuone hivi bwana wewe, huyu bwana ana mwanamke upanga hapo. Sasa wale watu wote wasema kumbe huyu jamaa mzinifu. Wale watu wote wanamdharau mtu yule. Kuanzia kipindi kile wanamdharau mtu yule. Sababu ya kudharau ni mdomo wake. Na sasa anataka kujuta, hakuna tena kujuta. Neno limeshatoka, habari imekwisha. Au anatokea mtu mzima, mwanamume, shababi, na kwa sababu tu humpendi au mmekorofishana, sema au jamaa usimuone hivi bwana wewe, hana lolote. Akifika mbele ya mwanamke hawezi kitu. Hawezi kitu kabisa. Jogoo hapandi mtungi bwana. Wale watu wote wa pale wanaanza kumuona huyo mtu hafai, wanamdharau. Akitokezea mbele ya macho sema hamna lolote. Wale watu kuanzia siku ile unaanza kubeba madhambi yale yote mpaka siku ya kiyama unabeba wewe. Na wakati mwingine kama hivi unatamani yale maneno uyarudishe, kama yule ng'ombe atamani kurudi, hayarudi tena. Umeshasema imetoka. Qala failusofa libnihi wa huwa yusihi ya bunayya laqad jarrabtu at-tayyibati kulluha falam ajid atyabu min al-afiya wa suqtu al-mararat kulluha falam ajid amarru min al-hajati ila an-nas wa hamaltu as-sahra wal-hadida falam ajid athqalu min ad-dayn wa sa'altu ayu shay'in athqalu fi as-samawati wal-ardi faqila li tuhmatul bari'. Subhanallah. Mtu mmoja mwenye hikma asema kumuhusia mwanawe, mwanangu, nakuhusia mambo manne ya kamati. Katika kuishi kwangu nimeishi, nimeona mambo mengi, nimesoma, nimesomesha, lakini sikuona jambo ambalo jema zuri sana kuliko afya. Ukiwa maskini na una afya unastarehe, kwa sababu ukipata muhogo na kachumbari unakula umeshiba, ukipata visheti unakula umeshiba, ukipata chipsi zege unakula umeshiba. Lakini ukiwa tajiri na huna afya, hata upate nini, upata pudding unaambiwa sukari usile shekhe, sukari achana nayo itakumaliza. Ukisema ule chips, chumvi hii kwako mbaya. Ukisema ule kuku, bwana wangu mafuta atakumaliza we. Sasa ule nini ya Allah? Dhiki imekuwa kwa mapesa yote uliokuwa nao bure bileshi, hakusaidii kitu. Ukikosa afya umekosa kila kitu. Akasema tena, na nimejaribu kuonja wasuktu almararatu kulluha, mambo yote magumu, machungu machungu, falam ajid amarru min alhajati ila an-nas, sikuona jambo gumu ama chungu kuliko mtu kuwa na shida na mtu. Bana, mimi nina shida na yule bwana bwana, yule mpaka uende kwa sekretari, uende kwa nani, uende kwa nani. Jambo nataka kumwambia faida yake huwezi kumuona, unamuona yule katika TV, huna la kumfanya, ni dhiki moja kwa moja, uchungu unaona. Akamwambia wa hamaltu sahra wal hadida, nimebeba mimi vyuma, majabali na kila kitu, lakini falam ajid athqalu min ad-dain, sikuona jambo zito kuliko mtu kuwa na deni. Deni zito linakuandama mpaka siku unafufuliwa. Deni zito linakuandama mpaka, ndio maana uzito wa deni unakufanya mpaka unataka kuswaliwa, inabidi watu kwanza waulizwe, jamani, kuna mtu anamdai huyu deni. Na mwisho akasema huyu bwana, akasema wasaaltu ayu shay'in athqalu fi samawati wal ardi, nikauliza hivi jamani, kuna kitu kizito mbinguni na ardhi? Kitu gani kizito mno? Sikuambiwa mlima wala chuma wala chochote. Faqila li, nikaambiwa tuhumatul barii, kumtuhumu mtu ambaye hana unalomtuhumu. Unamtuhumu mtu kwa maasi. Huyu bwana ana mwanamke pahala kadha. Unabeba mzigo mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kizito mbinguni na ardhini kuliko hichi. Uzushi unaeneza, unabeba juu ya mgongo wako, kila anayesikia wewe ndo sababu. Ya laiti kama ungekuwa unajua, ya laiti kama ungekuwa unajua uzito wake. Lakini watu hawajui, maskini.
Wanakaa tu barabarani, katika mabaraza, katika nini, basi wanazua tu, wanazua. Ndio maana katika kipindi fulani Mwenyezi Mungu alimwambia Bwana Mtume kwamba hawa wazushi hawa wanakuonezea maneno hawa, wasipokoma hawa kwanza hao ni watu walaanifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Bwana Mtume, lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unin aina ma thuqifu ukhidhu wa qutilu tahtila. Jinsi ilivyokuwa maneno ya maudhi, kukutuhumu watu katika jambo ambalo huna. Anakula pesa huyu, anafanya kitu kadha kadha. Bwana wewe ndio umepewa kalamu nyekundu kuandika watu mema na mabaya? Wewe ndio malaika wa kuandika mema na mabaya? Umeona, unajua, umenukuu, wewe ndio wakili wa Mwenyezi Mungu? Kwa hakika ni mzigo mkubwa mtu anabeba, lakini hajijui. Kipande kinachosema linuriyahu min ayatina al-kubra, tumuoneshe Muhammad katika dalili zetu zilizokubwa, miongoni mwa wa bainaha hum yasirun. Walipokuwa wanaendelea na safari yao, katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud anasema kwamba Mtume amesema walipokuwa wanaendelea safari yao, idhraa ifritan min aljinni, wakamuona mmoja katika mashetani wakubwa kabisa, yatlubuhu bi shu'latin min nar, amechukua kijinga cha moto na huku anawafukuza huko katika mbingu. Kullama iltafat ra'ahu, bwana Mtume kila akigeuka namuona. Wao wanakwenda Buraq wanakwenda na yule katika kijinga cha moto anawafukuza. Kila mtume akigeuka anamuona yule bwana anafukuza, yule shetani anafukuza. Faqala Jibril, Jibril akamuona bwana mtume ageuka geuka, akamwambia, ya Muhammad, ala uallimuka kalimatin taquluhunna, hivi ni kufundisha maneno ambayo kama utasema, idha qultahunna tafiat shu'latuhu wa kharra lifihi, ukisema kile kijinga kitamchomoka, kitamdoka, kitaanguka na mwenyewe ataanguka, atabidi kitia chini, atagaragara chini. Mtume akasema bila shaka nieleze. Jibril akasema, sema a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma yanzilu minas samaa wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitani al-layli wan nahar wa min tawariqi al-layli wan nahar illa tariqan yatruq bi khairin ya rahman. Haya maneno, dua kubwa hii ndugu zangu, hii dua kubwa mno, dua ambayo mwalimu kamfundisha mwanafunzi wake, dua ambayo mpenzi kamfundisha mpenzi wake, dua ambayo Jibril al-Amin kamfundisha mwanafunzi wake. Aminu sama Jibril amemfundisha Aminu ardhi Mtume Muhammad amemfundisha dua hii. Wallahi ni wajibu kila mmoja wetu dua hii aikamate na aitumie. Akiona pahala mambo ya kishetani shetani hivi, sijui mara katishwa, mara kagogwa, mara, anatumia maneno kama haya. Nini maana yake? Tumalize kusema nani? A'udhu biwajhi llahi alkarim, najikinga na dhati ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wa bikalimati llahi tamma, na kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyokamilika, allati la yujawizuhunna barrun, maneno ambayo hayakiukwi na yote aliye mema, wala fajir wala aliye mbaya. Hakuna anayeweza kukiuka maneno ya Mwenyezi Mungu. Min sharri ma yanzil minas samaa, Mwenyezi Mungu anajikinga na shari itokayo mbinguni, wama iteremka toka mbinguni, wama yakhruju ya'ruju fiha, na zile shari zinazopanda kutoka mbinguni, wa min sharri ma dharaa fil ardi, na zile shari zinazotoka katika ardhi, wa min sharri ma yakhruju minha. Akasema tena wa min fitani llaili wan nahar, na kinga kwa na fitina za usiku na mchana, wa min tariqi llaili wan nahar, na vile vile mambo yenye kuzukazuka na uzushi haya mchana na usiku, kila siku mambo yanazuka. Mwenyezi Mungu, mimi najikinga kwako Mwenyezi Mungu. Illa tarikan yatruku bi khairi rahman, isipokuwa mambo ya kheri ambayo yanakuja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kisa hiki ni kikubwa mno. Tumesema baadhi tu, na kama mnavyoona tumezungumza aya sehemu tu, aya hii hatujamaliza, hatukuimaliza, lakini kuna mambo mengi mno. Inshallah kama tutakuwa na muda tutakuwa tukieleza kwa ajili ya faida yote. Muhimu kujua kwamba safari hii haikuwa matembezi wala haikuwa tourism wala haikuwa kwenda kuangalia wanyama. Safari ilikuwa linuriyahu min ayatina al-kubra. أيها الإخوة الأعزاء، اعلموا أن الله تبارك وتعالى يأمر بنا في نفسه وثنى المسبح بالقدس وثلث بكم وقال في الذكر الحكيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معه بإحسانك رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم ربنا اغفر لي من المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.